Hakuabudu shetani, alikuwa anaabudu Mungu. Sasa wewe umekuja juzi, au kama wewe unaabudiwa bado? Alafu wewe wacha hizo vitu zingine baadaye, unanielewa? Swali naabudu si Muhammad, sisi naabudu Allah. Muhammad last prophet kwetu na Isa kwetu pia ni prophet. Unaona, zote ni wetu, lakini nyinyi kidogo kuna tofauti nini na nini kidogo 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 tu, tukielewa tukiendelea hivyo vizuri, tutakuwa pamoja, tutakuwa nini? Tutakuwa pamoja. Juu hapa kati, unaona hiyo ugomvi yote ni mtu mmoja ameleta, mtu mmoja na ni mtoto yangu ndio mbele, huyu angetoka katikati, sisi wote tuko pamoja. Mnanielewa? Sasa shida ni moja. Kwa hivyo hatuwezi abudu Isa na mimi mwenyewe ndio nimezaa, hiyo ni sifa. Kwa hivyo tunataka kuabudu. Hata kuna wengine wanasemanga Muhammad ni shetani. No, Muhammad si shetani. Muhammad ni prophet. Vile mnabarikiwa Isa sana, pia sisi tunataka kubarikiwa we, lakini pia Isa pia ni wetu. Hayuko Kristo. Isa ni Muislamu pia yeye. Hayuko Kristo. Sasa nyinyi wache kupotea njia. Si nimesikia ukisema wewe dini yetu ndio mzuri, dini ya haki, lakini pia kwa Qurani yetu inasema kama nyinyi mmepotea, wacha tukae pamoja, tukae pamoja juu. Kama umesema mimi nimepotea na wewe umesema wewe umepotea, unaona wewe hujapotea, mimi sijapotea. Mwenye amepotea ni mmoja, huyu ni mtoto ndo amefanya ni watu yote apotee. Kwa hivyo rudi rudia kwa Biblia yako vizuri, uolewe kwa Isa hakukunywa damu yenu, hakumwaga damu ya mtu, unaelewa?
Dakika zimeisha. Haya, haya, wamekuelewa. Eh, eh, imetosha, wamekuelewa.
Eh, unaelewa? Kwa hivyo huwezi abudu mtoto yako, na sisi hatuwezi abudu Muhammad.
Eh, Muhammad, eh, kabisa.
Muhammad na Isa ni prophet, unaelewa? Lakini hatuwezi kosana.
Eh,
Sisi si marafiki, sisi si marafiki, sisi ni binadamu, tumeletwa na Mungu dunia, lakini mzuri nyinyi mnaelewa dini yenu, lakini wale waelewi ndio shi.
eh, sote, eh,
Lakini tukiendelea vizuri tutaelewana vizuri, lakini tusiseme sijui Isa iko Muhammad iko, hapana.
sawa. Haya, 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 tumepata.
Eh.
Tafadhali. Haya, haya, naomba tunyamaze tafadhali. Mimi ndiye mwenyekiti, naomba tunyamaze.
Nataka jina ya Yesu.
Nasema hivi, si mmemsikiza?
Swali ni Yesu ametoka wapi?
Yeah? Si mmemsikiza? Sasa
Jina yake ni Jesus.
hebu nyamazeni ama niwatupe nje nyote.
Dakika moja
Haya, hajatoroka.
Ah, tuko hapa, tuko hapa.
Ni mwanadada mzuri, ni mwanadada mzuri.
mimi narudi stoki.
Hata kwa hapa chini atabatizwa tu hapo chini. Kuna mtu hapa, by the way, kuna mtu hapa chini, hapa tu, hapa nyuma kuna mtu.
Anarudi. We, kana masaa.
Haya, naomba tusimame kidogo, naomba tusimame kidogo, naomba tujinyoshe.
Tutamkimbia.
Ah, mwalimu, kuja kuja kuja, tufanyishe zoezi kidogo, tufanyishe zoezi.
Fanya hivi.
Unajua wewe ndio unakaa uko fiti.
Hapana. Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Peleka juu. Ah, tusimame tafadhali. Haya, nataka usimame hivi on toes. Simama on toes. Mkono hivi. Nataka teremke chini kidogo, nikisema one tunaenda chini one, two, three. Haya, swim hapo. Hapo hivi. Hivi. Haya, chini kidogo. Chini kidogo. Haya, turn right, turn right, turn right. Turn right. Haya, turn left, turn left. Haya, simama.
Haya, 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 natumai sasa ni sawa. Kanda moja ni 150, hivyo usikose kujichukulia DVD yako.
Uweze ukajionee unabii ndani ya nyumba yako. Sawa sawa. Tunapoendelea, mwanadada ameuliza swali, si ndio? Si mmemsikiza? Ameuliza kwa sababu ya faida ya wenzake, si ndio? Hivyo nitampatia mwalimu wangu dakika 5 aweze kumalizia.
Dakika 7. Alitumia dakika 2.
Sawa sawa, unajua sawa.
Yaani tukue tu fair mwalimu, si ndio? Na mama ameuliza swali zuri. Na naelewa hiyo ni shida ya Waislamu. Waislamu hawajui Yesu. Shida ya Waislamu wanajua Yesu baada ya kuzaliwa na nani? Na Maria. Hawajui Yesu. Hiyo ndio shida. Na sasa tunataka tuwafunze. Kama ni wakuelewa, wataelewa. Na kama tayari wako na jibu kwa mfuko, sitasonga mbele. Mwalimu wangu 17:5 Yohana 5.
Naam. Yohana 17:5.
Naam.
Na sasa Baba, nitukuze mbele za.
Naam. Naam. Twende.
Inasema hivi, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe
Yeah. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla
kabla ya ulimwengu kuwako.
ulimwengu. Kumbe Yesu kabla ulimwengu kuwako alikuwa, na wakini wao wanajua Yesu baada ya kuzaliwa na nani?
Alikuwa Maria.
Kumbe wanajua Yesu mwili, hawajui Yesu roho.
Roho.
Hivyo sijui kama amesikia Yusufu. Mwalimu 8:58 Yohana.
Naam. Yohana 8 inasema
Wacha tumpe ya pili. Au sasa niingie nitengeneze. Au sasa niingie nitengeneze mambo.
8:58 kitabu cha Yohana
Naam. Twende baba. Inasema aje?
inasema hivi, Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, Ibrahimu hajakuwako,
Ye baba. Yesu akamwambia, amina amina nawaambia, kabla Ibrahimu hajakuwako, mimi, naam, mimi niko.
mimi kabla Ibrahimu niko.
Kumbe Yesu alikuwa kabla ya nani? Na unajua hawa watu na Wayahudi hakuna tofauti.
Ibrahimu.
Hebu anzia 50. Hebu anzia 50. Hebu soma hapo haraka haraka. Soma ndio hiyo, sio? 8:50.
8:50 inasema, 8:50 inasema hivi, Inasema wala mimi,
Inasema aje? Hakuna tofauti kati ya watu. Ngoja, hakuna tofauti kati ya watu na Wayahudi. Wanafanana kabisa. Hebu tuende.
inasema 8:50, wala mimi siutafuti utukufu wangu.
Naam. 56.
Na 6 inasema Ibrahimu baba yenu,
Naam. Twende.
Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Baba. Ali twende. Naye akaiona akafurahi.
Basi Wayahudi wakamwambia, hujapata bado miaka 50
Wakafanya nini? Wakamwambia, wewe hata hauna miaka 50 na umeona Ibrahimu?
nao umemwona Ibrahimu?
Ndio Yesu akajibu akasema, kabla Ibrahimu hajakuwako mimi niko.
Yesu akawaambia,
Sasa hawa na Wayahudi hakuna tofauti, si ndio mwalimu?
alipowaambia hivyo 59, basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni.
Wakachukua mawe wakafanya nini? Wakafanya nini? Aka kati ya wasimuone. Mwalimu wangu akasema, akauliza swali.
Hatari.
Chukua hiyo kitabu. Upanga mkali.
Ulimwengu wa majini ama upanga ya hatari.
Upanga mkali, achana ulimwengu wa majini. Upanga mkali. Akauliza, je, nani alituma Muhammad? Walijibu. Ngoja. Walijibu. Hebu tusikie Muhammad mwenyewe. Muhammad mzee mwenyewe atupe jibu, si ndio?
Kitabu kinaitwa Upanga Mkali wa Kupambana na Wachawi Waovu.
Imeandikwa na nani? Imeandikwa na nani? Twende.
Mwandishi Wahid Absalam Bali.
Nani? Kwa Muislamu kwanza msuni. Twende, soma andiko.
Inasema 22.
22. Hapo kwenye nimeweka kalamu.
Inasema amesimulia, tulikuwa pamoja na Mtume Muhammad usiku mmoja, mara tukamkosa, tukamtafuta katika majangwa na mabonde, tukasema ameuawa, ameuawa, ameuawa.
Nani? Tulikuwa pamoja na mtume usiku mmoja, wakamkosa, wakatafuta mtume. Wakasema, mtume ameuawa, ameuawa, ameuawa.
Basi tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu.
Basi mubaya wasiokuwa nao watu. Twende, twende.
Tulipopambazuka mara tukamwona akija akitokea upande wa nyika.
Tulipofika asubuhi, baada ya kumtafuta mtume Wakamkosa, asubuhi yake ikafika, wakafanya nini?
Wakamwona upande wa Hira, tukamwambia, ya Rasulullah, tumekukosa na tumekutafuta wala hatukukupata, basi tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu.
Wakamwona, nikamwambia ye baba, tumekuta tusikuone, tuende usiku mbaya waliokulala watu, twende.
Akasema,
Sasa mtume anajibu, sikiza hapo ndo kuna hoja. Akasemaje? Akasema
nilijiwa na muhitaji wa majini, muhitaji wa majini, nikaenda naye nikawasomea Qur'ani
kwa nini nilijiwa na nani? Kafanyia nini? Nini? Alafu hawa, unajua mwalimu wangu mwenyewe amejibu akasema alijiwa na nani?
mpaka mkao majini
Ni sawa mbona? Hiyo huyu mtu wa wapi? Amesema alijiwa na mwindaji wa nani?
wa majini
Akiwa katika pango la Hira. Alafu hapa wanasema chini malaika Jibril ndo alimkujia na yeye mwenyewe.
hakuna na
Mwalimu wangu, chukua hiki kitabu. Kiko wapi hicho kitabu?
Muda umeisha.
Wewe dakika 5 bado.
Muda umeisha.
Dakika 5 bado. Dakika 7 kwanza. Mwalimu wangu.
ulimwengu wa majini wakwezi ala dhambi
Wakweze mtume. Kuna kitabu Wakeze mtume mpeleka wapi? Wakeze mtume mmepeleka wapi sasa? Mwalimu wangu, achana nayo. 628. Mwalimu achana nayo, achana nayo. 628. Twende baba. Hawa watu 128.
6 Wakorintho wa kwanza
Hawa watu wanaamini. Hapana, ni nini? Qur'an.
Qur'ani 6
Hatima ya majini. Unajua hawa watu ukiona Muislamu ako hapa hapa hapa, wakimaliza kuswali swala.
6 4
Wakimaliza kuswali, wakishamaliza hivi, lazima wasalimie kushoto, wasalimie kulia, wanasalimia hewa, wanasalimia majini wenzao, Wako na majini wenzao, wanawasalimia.
6 6
Sasa tuulize, Mtume Muhammad na Mungu, hatima ya majini, majini wote wataenda wapi? Soma andiko 158.
6 158 inasema hivi 58 nimefika.
Twende baba, Inasemaje? Fika baba.
Inasema
Naam, naam.
hivi, wanangoja zingine ila wafikie malaika kuwatoa roho au wafikie adhabu kamili ya Mola wako.
Nini? Hiyo ni mia ngapi? 128.
158
128. 6 128.
128 128 inasema, na wakumbushe
128. 128. Inasemaje? Sasa sikiza, wakumbushe.
siku atakapowakusanya wote, awaambie, enyi makundi ya majini, majini wengi, enyi makundi ya majini, hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu na marafiki wao katika wanadamu watawagombania, waseme, Mola wetu, tulinufaishana sisi na wao na tumefikia muda wetu uliotuwekea.
Nani? Nani? Majini wangapi? Makundi mangapi? Wote, si ndio? Enyi makundi ya majini, hakika nyinyi nini? Alafu twende twende, waseme twende nao Alafu akasemaje?
Basi Mungu atasema, moto, moto ndiyo makazi yenu, makazi yenu motoni, mtakaa humo, mtakaa humo, mtakaa humo milele.
Moto. Ati moto ni makazi ya nani? Kumbe makajini wote wanaenda wapi? Na wanadanganya majini ni ndugu zao. Kumbe roho na majini wataenda wapi? Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatutashirikiana na majini. Majini ni Mungu wa ndugu zangu. Majini watachomwa wote. Achaneni na majini bwana. Wote Yusuf wewe unahurumia hapa. Unajua tena hawa.
Ah, muda umeisha.
Muda.
Nishamaliza. Kwanza sawa tu.
Sasa sijui Bwana Isa. Haya, sasa tumemaliza hapa mbele, tumemaliza. Tafadhali naomba sasa wale waulize maswali kisha mjibu, sawa sawa. Naomba hivyo tu kwa sababu ya muda. Si wewe ni elder, wewe ni elder na wewe ni Muislamu na unajua kwa wale wanabaki utaulizwa maswali kesho. Naomba mwenye ako na swali kutoka katikati. Mwenye ako na swali akuje hapa mbele. Mwenye ako na swali hakuna? Unajua hatuwezi jibu kama hatuna swali. Hawana. Mko na maswali? Haya. Naomba mnisikize sasa. Naomba mnisikize. Sawa sawa. Kwa sababu hamna maswali. Wakati hao watakuwa.